Yaani Watanzania tumekuwa wavivu kufanya biashara, kufanya kazi, alafu tunaanza kulaumu Wakenya. Eti wanakuja kufanya biashara ndogo ndogo.
Tukuhitaji Samia, tukuhitaji, hatukutaki.
Oh.
Samia kajinyea huyo, tumzome huyo. Samia kajihalisha.
Afrika Mashariki inazidi kuchafuka. Rais Samia Suluhu wa Tanzania amewasha moto mkubwa kwa kuzuia wageni hasa wa Kenya kufanya biashara ndogo ndogo kama kuuza matunda, saluni, hoteli ndogo na uuzaji mitaani. Lakini sasa si Wakenya tu waliochachamaa, baadhi ya Watanzania wenyewe wameamka na kusema hii haikubaliki. Kwenye video hii nitakuonyesha video kadhaa motomoto kutoka kwa raia wa kawaida. Wengine wanamkejeli rais wao kwa wimbo, wengine wanamsuta hadharani na wengine wanalinganisha Tanzania na Kenya kwa uhuru wa maoni. Lakini pia Wakenya hawakukaa kimya, wamejitokeza mtaani kuuliza kama hatutakiwi Tanzania, hawa Watanzania walioko Kenya tufanye nao nini? Jiandae kushuhudia sauti halisi za wananchi bila chujio, bila uoga, na mwisho nitakuomba unipe maoni yako, kwa sababu hii story inagusa kila mmoja wetu hapa Afrika Mashariki. Kwenye video hii ya kwanza, huyu kijana wa Kitanzania anasema wazi kwamba Watanzania sasa wamekuwa wavivu kufanya biashara na badala yake wanawalaumu Wakenya. Hebu msikie vizuri anavyomwaga mtama. Msikize alafu niambie kwa maoni yako. Unaona huu ni ukweli au ni mtazamo wa mtu mmoja tu?
Katika taifa hilo.
Nimesikiliza hii taarifa nikairudia, nikasema hivi Tanzania hapa sisi ni watu wa namna gani? Yaani Watanzania tumekuwa wavivu kufanya biashara, kufanya kazi, alafu tunaanza kulaumu Wakenya. Eti wanakuja kufanya biashara ndogo ndogo. Oh, nimeshangaa hivi, what is this? Tumeshindwa kudeal na Wachina ambao wanakuja kutuletea mazagazaga huko, wanatuletea malonyalonya, madudude. Tunaanza kudeal na Wakenya kwamba eti Wakenya wanakuja kufanya biashara za saluni, sijui restaurants, sijui tour operators. Kama watu wanaishi kihalali Tanzania, wa Kenya, what's the problem? What's the problem? Alafu ni East Africa. Tunatakiwa tuendeleze kuongeza unit, tuongeze solidarity pamoja. Tuseme eti tuwaondoe. Ah, hiyo kwa kweli haijakaa sawa, haijakaa sawa kabisa. Sisi ni uvivu. Watu wanakuja kufanya biashara, so mbona sisi tunashindwa kufanya business? Tumelala, tunazubaa. Tunasema kwamba wanakuja kufanya biashara. Hii haijakaa sawa kabisa hii. Yaani hii haijakaa sawa. Na labda ingekuwa hao activists wana harakati na nini, mambo ya kuletea mambo ya kudaidai demokrasia hapa sawa. Watu wanafanya biashara, wanasema kwamba eti wanachukua kazi zetu. Hivi sisi Watanzania lini tutachukua kazi za watu wengine? Ni lini Watanzania tutalaumiwa kwamba tunachukua kazi za watu wengine? Yaani sisi ndio watu wa kuchukuliwa kazi zetu, kazi zetu. Tumekaa uzembe, uvivu, tunaanza kulaumu kwamba eti Wakenya kuja kuchukua kazi zetu. Tena sio kazi, eti biashara. Ni bora hiyo ingekuwa complain ya kusema kwamba hawa Wakenya wanachukua employment zetu Tanzania. Lakini biashara, mtu anakuja anaanza kiduka chake, sio yuko Namanga, sio wapi, anafanya kibiashara chake. Unasema kwamba ja wewe rudi unachukua. Kwanza mtu akija kufanya biashara kwako, anakuongezea hata economy, ana activate activities. Ana activate activities. Sasa kama watu wamekaa wafanyi kazi wazembe, kwa nini watu wasifanye business? Hii imekaaje? Mbona imekaa kama mimi sielewi, yani nashindwa comprehend, my mind cannot comprehend this. Hii hawa uchumi wamesoma shule gani? Chuo gani? Tukauliza maprofesa waliofundisha nini? Hii haijakaa sawa, hii haijakaa sawa kabisa, haijakaa sawa. Na naomba serikali zetu hizi, kwa sababu tunaziamini kabisa serikali ziko makini, wazu hii kitu waipitie upya. Hapana, hii mimi haijakaa sawa, haijakaa sawa. Kwamba yani tunashindwa kudeal na Wachina ambao wanaweka mpaka makamari haya, makamari ya Mchina, makamari ya Mchina ya kucheza makorokoro.
Halafu kwenye video hii ya pili, mwanamke mmoja wa Kitanzania ameamua kupeleka ujumbe kwa njia ya muziki, na huu wimbo wake wa kejeli unalenga moja kwa moja kwa Rais Samia. Yaani hautaamini alichoimba. Hii sio tu burudani, bali ni ujumbe wa wazi kutoka kwa mwananchi wa kawaida. Je, Samia atausikia?
Samia kinya kinya, tumekubaliana kinya kinya. Samia kinya kinya, tumekubaliana kinya kinya. Samia tukutaki, hatukuhitaji. Samia tukuhitaji, hatukutaki. Samia kajinyea huyo, Tumzome huyo. Samia kajihalishia huyo, tumzome huyo. Samia kajinyea, kajinyea huyo. Samia mbakaji wa demokrasia, tukutaki huyo. Samia kinya kinya, hatukutaki kinya kinya. Samia kinya kinya, hatukutaki. Bwanako Kikwete anakupiga punye, mmeamua kuchukua taifa letu, mnalibembeleza. Kuma kuma kumani na nyie, hatuwataki. Samia kinya kinya, hatukutaki kinya kinya. Yeyeyeye. Samia kinya kinya, hatukutaki kinya kinya. Samia anajinyea, anajiharishia. Tulizome hilo libibi likojozi. Samia kikojozi huyo, kikojozi. Acheni kuweka familia zenu kwenye madaraka, acheni kuweka familia zenu kwa serikali. Samia kinya kinya huyo, kinya kinya. Samia kajinyea, kajiharishia. Tuna wewe weli bibi unajinyea, hatukuachi leo wala kesho, hatukutaki. Achia madaraka, hatukutaki. Hata wana CCM wote hatuwataki. Wana CCM vinya vinya nyie, vinya vinya. Wana CCM vinya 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 vinya, hatuwataki, tuwazome hao, tuwataki, tuwazome hao. Wameiba madaraka, wameshika madaraka, hatuwataki, hatuwataki kwa madaraka yetu, hatuwataki, tunasema hatuwataki. Samia kinya kinya, hatukutaki. We unajiita Samia Hasani Suluhu, unaweza ukakalia vile vile, ukakalia. Umezoea kukalia ya bwanako Kikwete, kwenda mara mbovu.
Halafu kwenye video ya tatu ni ya Mtanzania aliyelinganisha uhuru wa kujieleza kati ya Kenya na Tanzania. Anasema Kenya kuna demokrasia ya kweli. Hebu tumsikilize, alafu baada ya kumsikiliza uniambie, je, Tanzania inahitaji kujifunza kutoka Kenya kuhusu demokrasia?
Imagine nchi ambayo kila mtu ni mwanaharakati. Imagine nchi ambayo jaji mkuu mstaafu, CJ mstaafu ni mwanaharakati, mawaziri ni wanaharakati, makamu wa rais aliondolewa kwenye madaraka ni mwanaharakati. Imagine nchi ambayo kila mtu ni civil right activist. Makamu wa rais alikuwa kwenye madaraka, baada ya kutoka kwenye madaraka anadiscuss siri za serikali public. CJ anataka kuja kwenye nchi. You can imagine this. Tuna jaji mkuu mstaafu wa nchi ya Kenya, mawili wamekuja Tanzania juzi. Jaji mkuu mstaafu ni diplomat. Jaji mkuu mstaafu ana diplomatic passport. Jaji mkuu mstaafu alikuwa ni former president wa judiciary. Kwamba anavyotaka kuvuka mipaka kwenda kwenye nchi nyingine, hawezi kutoka kwenye nchi ya kwake ya kuzaliwa ambayo yeye ni mwananchi akaja kwenye nchi nyingine kama vile anakuja kuuza karanga. Lazima kuna protocol za kufuata. Protocol hizo zinafanywa na nani? Protocol hizo zinafanywa na serikali husika ambako anatoka na serikali ambayo inaenda kumpokea. Kwa hiyo CJ wa nchi mstaafu anakuja kwenye nchi nyingine kama vile anakwenda kuuza mtumba. You can imagine. Hizi harakati tunazozungumzia kuhusu Kenya ndio maisha ambayo sisi tunataka Tanzania. Hizi harakati ambazo kila mtu ni mwanaharakati. Makamu wa rais alikuwa kwenye madaraka kwa muda wa miaka 2, ameondolewa kwenye madaraka. Leo hii akikaa kwenye public akidiscuss vitu, anadiscuss vitu ambavyo ni vya serikali, siri ambazo alikuwa exposed to kama makamu wa rais. Je, ni aina ya maisha ambayo sisi tunataka Tanzania? CJ amekaa kwenye madaraka kama CJ wa mahakama, amekuwa jaji mkuu kwa miaka kama miwili mitatu. Baada ya kumaliza jaji mkuu wake akamaliza kastaafu, anakuja kuwa mwanaharakati. Je, tunataka nchi ambayo mawaziri wetu wa kistaafu wanakuwa wanaharakati? Tunataka nchi ambayo ma-CJ wetu wa kistaafu wanakuwa wanaharakati? Tunaposema kwamba sisi tunaona wale wenzetu kama wana maendeleo makubwa ya kidemokrasia, demokrasia ni nini? Demokrasia ni viongozi wa serikali wanapotoka madarakani kwenda kuitukana serikali na kujadili vitu vya serikali ambavyo walikuwa exposed to kama sehemu ya siri ya wao kufanya kazi zao za serikali. Ndio wanaharakati huo. Wanaharakati ni watu kushinda barabarani kila siku, kutupiana tear gas na polisi kila siku, kurusha mawe. Ndio wanaharakati tunaotaka Tanzania. Ndio maana rais wa Tanzania amekaa akasema kwamba harakati hizo wanazozitaka kwenye nchi sio harakati hizi. Kama hawa wanaharakati wanataka kufanya harakati, wakazifanya harakati kwenye nchi zao walikozaliwa. Na sisi tunapoingia sasa kwenye ugomvi wa kusema kwamba hey, rais amewaonea, wamefanya nini, wamekuwa deported kimakosa. Swali linakuja, maisha yale ndio maisha sisi tunawataka Tanzania? Tuna uwezo wa kuhimili vitu kama hivyo, misukosuko kama hiyo, ambao viongozi, hata viongozi wa serikali ambao wapo Serikalini wanajiita wanaharakati, kwamba CJ mstaafu ni mwanaharakati, makamu wa rais ambaye alitolewa madarakani ni mwanaharakati, waziri mstaafu Martha Karua ambaye ni waziri wa katiba na sheria mstaafu ambaye ana diplomatic passport, akitaka kuingia kwenye nchi ya Tanzania ana utaratibu wa kuingia, na yeye pia anaingia kwenye mazingira hayo hayo kama anayekuja kuuza karanga. Ni harakati hizo tunazozitaka au ni harakati zipi tunazozungumzia? Kwamba maisha yale ndio tunaona ni maisha sahihi ya demokrasia. Demokrasia definition yake nini? Demokrasia definition yake ni kuivuruga serikali. Demokrasia definition yake ni kuivuruga amani. Swali linakuja, hawa wanaovuruga hiyo amani na kuvuruga harakati hizi wanazosema ni harakati, je, who funds them? Nani anawapa fedha kufanya hivi wanavyovifanya? Anavyofanya hivi kwa maslahi ya nani?
Halafu kwenye video ya nne ni ya Mkenya aliyekwenda mitaani na kuhoji kama Rais Samia hataki Wakenya Tanzania, basi Watanzania walioko Kenya tufanye nao nini? Maswali yake ni halali, lakini yanagusa moyo wa ujirani. Je, tunaelekea kwenye vita vya kiuchumi kati ya Kenya na Tanzania?
Mama Samia amesema hataki Wakenya nchini kwake Tanzania. Hawa wote wa wapi hawa? Hawa wote wa wapi hawa? Mama Samia hataki wa Kenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi? Hawa wa wapi? Mama Samia hataki wa Kenya wafanye kazi Tanzania. Hawa wa wapi hawa? Hawa wote hawa. Hawa wa wapi hawa? Utajuru hapa. Wanjazana hawa. Hawa wa wapi? Mama Samia, watu wako hawa, uje wachukue we pia. Oya. Hawa wote wauza njugu hawa, sijui wa Tanzania, sijui wa Burundi, wa Tanzania. Mama Samia pia hataki sisi. Mama Samia hataki wa Kenya. Oya brother, rudini kwenyu nyinyi pia.
Alafu kwenye video ya tano ni ya Mkenya ambaye hakuchagua upande wowote, badala yake alitoa ujumbe wa kuleta amani kati ya Wakenya na Watanzania. Huu ni usemi wa busara sana, pengine huu ndio ujumbe tunaohitaji zaidi Afrika Mashariki. Tuache mipaka na tuishi kama ndugu.
Watanzania na ndugu zangu wa Kenya, hii ni kitu gani hapa? Hii ni nini hapa? Yaani rais wa Tanzania amefikia hapa. Hapa ndipo rais wa Tanzania amefikia. Yaani huyu amepata madaraka, ikakuwa yale madaraka ni kana kwamba ni ulevi. Kile cheo alichonacho rais wa Tanzania ni kama ulevi, ni pombe na mlewesha. Nitauliza Watanzania, hii ni sawa? Foreigner, wale ambao si wa Tanzania kwa sasa hawafai kufanya biashara ambazo rais wenu amezitaja. Swali mimi nitataka kuuliza ndugu zetu wa Tanzania, majirani zetu wa Tanzania, rais wenu na serikali yenu inajua kuwa kuna Watanzania wako hapa Kenya? Inajua kuwa hapa Kenya kuna Watanzania wanafanya biashara? Mama Samia Suluhu, hata sijui kwa nini namuita mama, manake anakaa hana roho ya mama ambayo tunaifahamu. Anajua kuwa kuna Watanzania wako hapa Kenya wameajiriwa. Anaufahamu kuwa kuna Watanzania wanafanya biashara za nguo hapa Kenya. Anajua kuwa tuko na Watanzania hapa Kenya wanafanya kwenye vinyozi, nyinyi mnaita kwenu saluni. Serikali yenu na rais wenu wa Tanzania na nyinyi wa Tanzania kwa ujumla mnajua kuwa Uganda kuna Watanzania huko wanafanya biashara? Hilo ndio swali nauliza nyinyi wa Tanzania. Imefikia hapa, serikali yenu inatoa makataa, yeyote ambaye si Mtanzania hafai kufanya biashara. Sasa nataka serikali hiyo hiyo ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla mtoe taarifa kwa watu wenu Kwa Watanzania wenu wote walioko hapa Kenya. Hizo hizo taarifa zitumeni kwa watu wenu ambao wako hapa Kenya kuwa hawastahili kufanya biashara, nyinyi wenyewe, kwa sababu sisi wa Kenya tukichukua hatua tunajua kuzichukua hizo hatua vizuri kuliko nyinyi. Sina mengi ya kuongea, lakini Watanzania, kama mamlaka inaweza fikisha mtu hapo, anasahau kuwa kuna watu wake tuko nao hapa Nairobi wamejaa, Mombasa Watanzania wamejaa, hadi wanauza mahindi choma. Watanzania wako humu kama amuelewi, wako paka kwenye madanguro. Watanzania wako humu, kwenu mnasema wanapika majungu, wako humu. Huenda hamulifahamu, huenda mnayemuita mama yenu Samia Suluhu hafahamu hilo. Mkumbusheni, na nyinyi wenyewe mrudi mwambie Watanzania wenu watoke humu kabla sisi wa Kenya hatujaanza kuwaondoa, kwa sababu na sisi tunajua mbinu ya kuwaondoa. Wacha hiyo yenu. Ni kana kwamba Watanzania mali mmefika, mnaona ni kana kwamba sijui mnajichukulia vipi. Lakini wewe Mtanzania unayenisikia, isome hii vizuri, alafu ujiulize, je, kuna familia yako, kuna rafiki yako kutoka huko Tanzania ako hapa Kenya? Una familia yako Mtanzania mwenzako ako Uganda, alafu ujumuishe.
Huu sio mjadala mdogo, unagusa maisha, biashara na mahusiano kati ya majirani. Lakini je, uamuzi wa Rais Samia ni wa kulinda raia wake au ni wa kupandikiza chuki? Watanzania na Wakenya wanazungumza. Sasa tunataka kusikia kutoka kwako mtazamaji wangu. Je, unakubaliana na marufuku hii ya Rais Samia au unaona kama amezidi mipaka? Niachie kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka MizukaMedia. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.